Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Patoranking ameweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya korabo na mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Huyu si mwingine ni Alikiba. Sasa Alikiba ameweza kumpokea mgeni wake Patoranking, na pia inasemekana kwamba Patoranking ametua Tanzania kwa shughuli zake za kimuziki na kupokelewa na mwenyeji wake Alikiba. Kwa hiyo tunaona ni kama wameweza kuelekea kule nchini Zanzibar kwa ajili ya kuweza kumalizia kolabo yao. Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu, halafu utajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Alikiba na Patoranking. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kuna kolabo kuhusiana na muziki ambao utakuja hapo baadaye, kwa sababu tunaona Alikiba ameweza kutoa ngoma back to back this year. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuja ku happen soon. Shabiki akasema kwamba Patoranking atua Tanzania kupelekwa Zanzibar na Kiba kula bata, kisha kumaliza video yao ya ngoma aliyofanya na Only One King. Hii ndo ilipaswa iwe caption J Maudako. Au sio? Mwingine alisema kwamba Alikiba naye msanii au imamu wa msikiti. Hapo amekuja kujadili mambo ya msikiti. Jamani. Haya, mwingine sema amekuja kushuti collaboration yao. Mwingine akasema kwamba hatushangai sababu alishafanya collab na Mondi, nadhani najua okay, mbona mimi nimetua kijiji kwetu napelekwa kuona mashamba ya kwenda kulima hapa. Haya, utana. Mwingine anasema kwamba asimtaje Mondi, roho itamuuma kaka Kibamia. Mwingine anasema kwamba atakiwasha sana, au sio? Mwingine anasema da, nampendaga huyu jamaa anajua kinoma noma. Msema ndo msanii gani tena? Hapo msanii ni mmoja tu, Pato basi. Patoranking fire, I wish I can meet you, au sio? Mmoja akasema kwamba Alikiba anapita alipopita Diamond zamani, au sio? Mwingine anasema kwamba ampiki. Mwingine anasema kwamba ametisha kinoma noma. Kwa hiyo tunaona Alikiba ameweza kumpokea rafiki yake Patoranking. Huyu ni Patoranking, msanii kutokea pale nchini Nigeria, na tunaona kabisa kwamba ni watu ambao wanashirikiana katika mambo fulani fulani hivi ya kuweza kufanya mziki wa kuwa mzuri. Kwa hiyo lakini pia tunaona Alikiba mwaka huu ameweza kufanya kazi na wasanii kutoka kule nchini Nigeria. Ameweza kufanya kazi na Singa katika nyimbo moja hivi kali sana. Lakini baada ya hapo tunaona Alikiba ameweza kufanya kazi na wasanii wengine kadha wa kadha akiwemo Darasa na vitu kama hivyo. Kitu kama hiki kinaonyesha kabisa kwamba ni Alikiba ameamua sasa kurudi katika game ya muziki, au sio? Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Alikiba ameweza kumpokea Patoranking, na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Alikiba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea hapo baadaye. Na tunajua kabisa kwamba Alikiba ni msanii ambaye kwa mwaka huu ameweza kufanya kitu kikubwa sana, au sio? Na juzi aliweza kufanya press conference, au sio? Aliweza kufanya press conference na kitu kama hicho kinaonyesha kabisa kwamba Alikiba ni mtu ambaye amebadilika tofauti na hapo zamani, au sio? Lakini pia tunaona kuhusiana na albamu yake akasema kwamba ningependa kutambulisha kwenu rasmi jina na cover art ya albamu yangu mpya. Hii ni zawadi yangu kwenu mashabiki na wapenda muziki mzuri, itatoka rasmi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu. Na kuandika Only One King Alikiba album hashtag King Kiba, au sio? Kwa hiyo baada ya hapo tunaona kabisa kwamba kiukweli tunaona kabisa kwamba Alikiba amejipanga kuja kufanya mapinduzi kwenye mziki wake, na tunaona hata pia nazungumzia management yake imeweza kujipanga kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kazi fresh kabisa, au sio? Na pia tunaona siku tatu zilizopita kwamba huyu Patoranking alikuwa yupo pale Lagos akijiandaa kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuja kufanya kazi na Alikiba. Na tunaona wale mashabiki wa Kiba, au sio? Nazungumzia mashabiki wa Alikiba wameweza kuposti hizi video zikimuonyesha picha, wakiposti picha wakisema ikionyesha Alikiba akiwa pamoja na Patoranking. Kama Kiba pasua kichwa akasema Oktoba 7 siifike jamani, maana wimbo pekee ambao natamani sana kusikia ni Kiba featuring Patoranking 5. Lakini tunakumbuka Kiba alisha kufanya kazi na Peter wa P Square, au sio? Katika nyimbo moja hivi ya Salute, au sio? Kwa hiyo tunaona kazi ilikuwa ni noma noma, na sasa hivi tunaona yupo na Patoranking, au sio? Na inasemekana kwamba Oktoba 7 ndio ngoma ambayo itakuja kutoka, au sio? Mwingine sema kwamba hapo Pato ndo anaona ajabu kukaa na huyo mwamba. Mwingine sema kibegi chake bibi mambo. Haya, mwingine sema kwamba Kim Kiba mwenyewe ye baba, au sio? Lakini hii inaonyesha kabisa kwamba Alikiba anajiandaa kuja kutoa album na kutoa album pamoja na wimbo pamoja na Patoranking, au sio? Kwa hiyo mwingine ni Mami Quiet Kiba akasema tarehe 7 Team Kiba tuna jambo letu na jambo lenyewe linavyojieleza ni Alikiba featuring Patoranking Fire. Kwa hiyo kila sehemu wamekuwa wakiweka maneno kuhusiana na wimbo huu mpya, au sio? Na nakuletea hapa update kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na Alikiba pamoja na Patoranking, au sio? Lakini pia tunaona anazungumzia Team Kiba walivyokuwa wanazungumzia kuhusiana na hii collab mpya ya Alikiba pamoja na Patoranking, kwa sababu tunajua Patoranking aliwahi kufanya kazi na Diamondplatnumz, na pia tunaona ni watu ambao wameweza kufanya vitu vikubwa, au sio? Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba tunaona Alikiba akifanya kazi na Patoranking ni vitu ambacho vinaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni kolabo kali. Na kwa mfano Asmovich akasema Pato kapigilia, ila Kiba kavaa t-shirt lake la 200 tu na akamfunika, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba itakuwa ni kolabo kali na pia itamsaidia Alikiba kuweza kurudisha ile heshima iliyopotea. Haya, mwingine akasema kwamba Kiba mweleke hata akivaa gunia anapendeza. Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Patoranking na Alikiba, hii nyimbo itatoka muda sio mrefu, na kwa wale mashabiki ambao wanapenda muziki mzuri kutokea pale Kings Music Record, wajiandae kabisa kupata burudani safi kabisa, au sio? Burudani kali ambayo haiboi haichoshi, kwa sababu inasemekana hivyo. Na tunajua wimbo wa mwisho wa Alikiba, Tommy Flavour featuring Alikiba, Ja Ja, unafanya poa, na tunaona kabisa kwamba Kings Music nao pia wana promote kazi za mfalme Alikiba, na tunaona kabisa kwamba Alikiba pamoja na Tommy Flavour waliokufanya kazi pamoja, nazungumzia ile nyimbo ya Omukwano, na sasa hivi wametoa nyingine Ja Ja, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tutakuja kuona ngoma kali. Wewe kama shabiki wa Alikiba una lipi la kuzungumza? Unaona back to back za Alikiba amekuwa akizifanya na pia ameonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ameamua kutoa kazi juu ya kazi. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.